Bwana Yesu asifiwe, wapendwa mnaotuangalia sasa hivi. Mkono wangu wa huku, mkono wangu wa kushoto nina mtu wa Mungu anaitwa Prophet Joseph Joshua kutokea Dar es Salaam.
Mkono wa kushoto.
Mkono wangu wa kulia na mwanangu ambaye anaitwa mtumishi Papson ambaye ni mtumishi Timotheo ambaye anafanya naye kazi kama baba na mwanaye.
Okay.
Binafsi nina moyo wa shukrani kwa nyote ambao huwaga mnatufuatilia, lakini nakuja kukualika wiki hii kuanzia kesho. Kesho Jumanne tuna ibada ya ajabu. Ukija ibada ya kesho, njoo na mo extra yako. Kesho ni ibada ya aina hii. Njoo na mo extra yako, utaona namna gani Mungu atakavyokushughulikia. Sijui unawaambia nini mchungaji wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kwa majina kama nilivyotambulishwa naitwa Joseph Joshua. Ni mtumishi lakini na imani katika utumishi tuliopewa na Mungu. Kesho kija na vinywaji au kinywaji chako utakutana na nguvu sio ya kawaida. Sikia nikwambie, Mungu awekewi limiti, Mungu anaingia popote. Je, wewe utakavyomwamini, ukija kwa imani utapokea mambo mazito makubwa ambayo Yeremia aliyazungumza, utakuja kuyapokea mahali hapa. Kwa hiyo nikukaribishe kesho kuanzia saa 10 kamili. Ile saa 10 kamili utakuta watu wengi, utakosa sehemu ya kukaa. Kwa hiyo nikualike kesho kuanzia saa 8 mapema huko hapa. Karibu kwenye ibada, itakuwa sio ibada ya kawaida, kufunguliwa, wenye magonjwa watafunguliwa, wenye mahitaji mbalimbali Mungu atazungumza nao. Mungu wa mbinguni awabariki kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Huyu ni mchungaji Nabii Joseph Joshua kutoka Dar es Salaam. Yuko hapa Dodoma kwa ajili yako. Usikose. Wacha nimwachie nafasi mchungaji mtumishi wa Mungu. Sijui unawaambia nini watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na imani kwamba kwenye ibada ya kesho mambo makubwa yatatokea. Kitu ambacho nataka kukuambia ni kwamba katika Biblia huwa kuandiki maneno ya mitume, kunaandikwa matendo ya mitume. Kwa mwaka huu ukifika kwenye ibada hautaishi maneno bali utaishi matendo.
Amen.
Yaani ukifika hakuna kitu kingine utaishi. Zo utafanyia hivi, wewe utaishi ni matendo. Hakuna kusema tunatenda ndo. Watu ambao wanaishi kwa maneno ni wale watu ambao huwa si wanamchukulia Mungu kiaje hivi. Yaani unaishi kwa matendo, sio kwa maneno. Na Mungu awabariki.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani utaishi matendo ya Mungu na sio maneno.
Yes.
Mchungaji, kuna kitu hapo.
Hatari, hatari.
Yaani kumbe kuna watu ambao wanaishi maneno ya Mungu, alafu kuna watu ambao wanaishi aya, très profond.
Lakini sio matendo. Ni hatari.
Yaani imejama.
Ni imejenda vita hiyo. Kintu mwake.
Mungu akubariki sana. Kesho tunaanza saa 10. Wiki hii ni wiki ya ajabu, usikose. Mungu akubariki.
Amen.